कल रास्ते में गम मिल गया था, लग के गले में रो दिया।
Basi ikiwa ni time nyingine ya kukupatia package ya burudani kutoka MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi Tanzania, na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari ya kibusiness, nambari ya kibiashara ni 0713098636. Kwa wale mashabiki ambao wananitafuta kwa njia ya kawaida, yani hawana ile mitandao ya kijamii, namaanisha WhatsApp pamoja na Telegram, basi unaweza ukanitafuta kwa nambari ya simu 0621 443 440. Ukifanya hivyo tunasema itakuwa ina sound good sana. Basi bila ya kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 162 ya Love and Secret, yani 162 ya mapenzi na siri. Lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper MAPI DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Raj.
Basi ile package ya burudani ilikuwa imeishia maeneo haya ambapo Ozlem alikuwa anajaribu kumwambia Ali kwamba ana mtoto mwingine, na Ali alimwambia nipeleke sehemu ambako yuko mtoto wangu.
Söylesene nerede? Sonra konuşacağız.
Alimwambia tunahitaji kuzungumza kidogo.
Beni oğluma
Alimwambia sihitaji kuzungumza chochote, nipeleke kwanza mahali ambako yuko mwanangu, then hayo mengine tutazungumza baadaye. Sevda Yugali pamoja na Sap wanashuhudia watu wakiwa wanaondoka kwenye gari yao, na wao ilibidi waweze kufuatilia nyuma ili waweze wakabaini, yani mbivu na mbichi waweze kujua ni kweli Ali na mtoto mwingine ama Suleiman bado yu hai. Basi wakati wao wanafuatilia na sisi na gari yetu mdogo mdogo, lakini tukiwa tumekaa tunaongozana nao kwenda kushuhudia, je, Suleiman bado yuko hai ama ni mtoto mwingine?
Abi, madem şikayetçi olan yok.
Tunakuja kwa upande mwingine, jamaa ameachiliwa kutoka polisi, anaambiwa lakini mbona hakuna mlalamikaji na kwani tumeletwa polisi?
Olmaya.
Amesema alikuwa na ujasiri wa kuripoti tu, lakini hawezi kuja kufesi hapa na kusema kwamba ni yeye ambaye amekuja kulalamika.
Ama
Wewe tunaenda wapi saizi? Saizi ndo kwa pilot.
bizi karakola çekti.
Yaani siwezi kumwacha mtu ambaye amenileta polisi. Na hakikisha mpaka nanyofua macho yake mawili. Hapo naweza nikarizika. Basi safari moja kwa moja kwa pilot, jamaa hajarizika kabisa. Anachotaka ni kuhakikisha kwamba maisha ya pilot yanapotea. Ezgi dada wa mtaa anakatisha mitaa usiku. Sijui ana shughuli gani huyu mdada. Leo amebambwa na vijana wa mtaa. Anamwambia mrembo, unaenda wapi? Unaonaje tukipata kinywaji hapa? Hebu nipisheni jamani.
Karşısına
Tukupishe twende wapi? Hebu mzunguke kwanza huyu mrembo.
Bakın benim sevgilim gitmez.
Hatuwezi kumwacha. Amesema jamani, naomba mniache. Bwana wangu mimi ni bondia. Atawapiga kweli kweli.
numaraları
Hivi kuna mtu mwingine zaidi yetu hapa? Mimi simuoni. Basi bwana, vijana walikuwa na mhitaji huyu binti. Wakaanza kumshika kinguvu. Bahati nzuri Yudavadi pia alikuwa anapita mitaa hiyo. Ezgi anaomba msaada. Wacheni, wacheni. Sasa hawa wanamdharau kwa sababu anajua huyu ni taila wa mtaa. Na wewe nini tena? Akaambia huyu ndio mpenzi wangu ambaye ni bondia. Akaangalia ameshikwa mkono tight kweli kweli. Anasema ndio ni mpenzi wangu. Lakini Ezgi, unadanganya, mimi sio bondia bwana.
Değilim ki Ezgi'nin. Bunlar numara çeviriyor lan. Kız bu sefer kullanarak kurtulacak.
Ese, hawajaribu kuzungumza nini? Hebu mtoe mwenda wazimu hapo.
Dalgamızı beraber bakalım.
Chukue binti na tuondoke naye. Tunataka kwenda kuangalia mawimbi. Basi kama ndio mawimbi tukaangalia yote jamani.
Ben yok.
Mimi napenda sana kuangalia mawimbi.
Burada bakacağız.
Wote angalia kule chini.
Bakacaksın.
Moja kwa ni kushuti. Wakaanza kumshambulia Yudavadi. Piga makonde ya maana sana. Lakini kichwa chake kimoja tu. Anajaribu bahati lakini wapi? Piga makonde kweli kweli. Unajua kuna ngumi alafu kuna zile konde nzito ndizo ambazo anapiga Yudavadi. Jamaa anajaribu bahati yake lakini anashindiliwa konde za maana. Pigwa kichwa kimoja cha maana sana. Sijui kama atanyanyuka tena. Dakika mbili watu chini. Anaambia Ezgi, hawa hawezi kuona kitu.
Bunlar da görecek artık. Beraber
Yaani hapa naona maluelue tu.
Bakalım daha ver.
Twenzetu Yudavadi. Anaambia kichwa changu kimefanya kazi nzuri sana. Kichwa changu anakiaminia.
sabaha kadar.
Yaani unavyoona hapa hawataamka mpaka kesho asubuhi.
Okay, tunakuja kwenye ofisi za pilot, watu wamevamia. Jamaa baada ya kutoka polisi amekuja moja kwa moja hadi katika ofisi za pilot. Na risasi zinamiminwa kweli kweli, na wamekuja wengi. Vedat yuko na vijana wake wachache sana. Anajaribu kumpigia simu pilot pengine apate msaada. Pilot yupo ukweni.
İnsanın bilgisidir aslında.
Anaambia kijana, kitendo ulichofanya ni kitendo kizuri sana. Ingawa tunajua siku zote mambo ya nyuma huwa hayamwachi mtu. Ni kama vile kivuli huwa yanamfuata. Simu ilikuwa inaita, ilibidi aangalie ni nani. Kuangalia simu ilikuwa ni Vedat. Bila kujua kwamba mwenzake yuko kwenye matatizo, aliweza kuizima ile simu.
Bir olay başı zaman bu akşam davrandığın gibi davran.
Yani amekata. Amesema jambo ambalo umefanya pale ni zuri sana.
Polise havale
Siku zote uhalifu unapotokea inatakiwa utoe taarifa polisi.
devam edersen baş bundan kurtul.
Ukiendelea kufanya hivyo, aisee utakuwa mtu mzuri sana.
Ayrıca uzun ve zor bir yolculuktur bu.
Unajua umeshaingia kwenye hii njia, ni lazima uhakikishe kwamba unafika mwishoni salama.
Lazım.
Yuko ukweni atafanyaje? Inabidi awe mpole. Lakini ndugu yake huko anashambuliwa kweli kweli. Jamaa wako wengi na wanamwaga njugu kwa kwenda mbele. Sidhani kama hapa kuna mtu atatoka salama kweli. Hebu ngoja tushuhudie nini ambacho kinaenda kutokea zaidi. Amesema huwa kila mmoja ambaye yuko hapa, usimwache hata mmoja. Na kweli watu wanazidi kudondoka. Anasema isipokuwa pilot tu mumwache akiwa salama. Huyu nataka nimwangamize mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Hadi be kardeşim, hadi be, aç şu telefonu.
Akapokea simu basi, uko wapi? Lakini simu inapigwa, lakini pilot anashindwa kuipokea ile simu. Kumbe Vedat sio saizi bwana. Anayekata simu ile bila kujua kwamba mwenzake yuko kwenye matatizo mazito sana.
Efendim ben bir yola çıktım.
Aliambia mimi tayari nimeshaingia kwenye barabara na nahakikisha nitafika mwisho.
Aklımda
Kwa hiyo usifikirie kwamba ninaweza nikaishia njiani
kaldı.
Sahipleri sıkıntılı.
ama kuna chochote ambacho kitatokea.
Başka bir iş bulabiliriz sana istersen.
Amesema kama bosi wako hapa leo Starlight analeta mambo tofauti, mimi nipo tayari kutafutia kazi nyingine.
İş yerinde olur ya.
Akasema sehemu yote nitakayoenda kama nina deni la kulipa basi utanifuata popote pale.
Alacak verecek.
Aa, bitmiş gitmiş işte.
Nahisi kila kitu kitaenda sawa.
Restoranda iş olmuşsunuz.
Tunafurahi kwamba umepata kazi nyingine, tena umekuwa bosi.
Hayırlı olsun.
Hongera sana Mr. Pilot.
Sorması.
Hivi mshahara wako ni kiasi gani pale? Mama huwa anawazaga pesa tu, hakuna kitu kingine chochote ambacho anawaza. Mzee anaona huyu mke wangu anaongea nini? Ameongea pumba. Na mwenyewe akajishtukia kwamba ameongea utumbo.
Canım şey için sordum.
Nimeuliza hivyo kwa sababu lakini naamini kwamba mshahara unaopata unakutosha na unakufaa.
Sizin karşılığını inşallah akşama kadar öyle müdür olmak kolay değil.
Tunashukuru kwamba umeanza kazi na kuwa bosi, ni jambo jema zaidi. Binti, unajua kwamba ukiongeza chai hapo, umesahau?
Ben çıkar kızım onu neleri getir bari hadi ağzımızda.
Ongeza chai bwana. Na matunda kidogo unaweza ukaleta ili pilot aweze kula. Basi huku risasi zinazidi kupigwa ise. Watu wa Vedat wanazidi kupungua mmoja baada ya mwingine. Kwa sababu jamaa walikuja kama vile kuwashtukiza hivi. Si unajua kuvamiwa eh? Vedat anajaribu kupiga simu kwa pilot kwa sababu hana msaada mwingine zaidi ya huyu. Anapigiwa simu yeye anakata.
Hayatınızı geçmişte bıraktınız, çok güzel.
Nashukuru sana kwa sababu umeweza kuachana mambo yote ambayo yamepita.
Ev, araba.
Lakini gari pamoja na nyumba si unabakia navyo? Yaani bado anaongelea mambo ya ana tamaa kweli huyu mama.
Duruyor. Duruyor.
Anaambia vyote ninavyo, vimebaki. Nyumba na gari vyote bado ninavyo. Na basi vizuri. Maana alijua mpaka gari nao hana. Vedat anazidi kupiga simu.
Müsaadenizle ben.
Baba jamani, ruhusa yenu naomba nijibu hii simu.
Bak tabii bak. Bak.
Aliambia mpokelee, pengine kuna jambo la msingi sana ambalo anataka kukwambia.
Herhalde.
Basi ilibidi anyanyuke aende kupokea simu ambayo anapigiwa na Vedat.
Ya ne var Vedat?
Vedat, tunasemaje tena Vedat? Nakusikiliza. Baba pilot, tumevamiwa hapa na wako wengi sana. Sidhani kama wanaweza kutoka salama. Watatuua wakaka. Nahitaji msaada wako.
Ne?
Unasemaje? Nini kimetokea?
Geliyorum.
Naomba kuwa mvumilivu kidogo. Nakuja. Ilibidi arudi haraka. Nini kimetokea? Moto.
Yangın.
Moto umetokea.
Restoranda.
Kwenye restaurant kuna moto.
Yangın mı?
Moto?
Yangını.
Aina gani ya moto? Akamwambia kwenye restaurant.
Bir bakayım.
Ngoja niende.
Ben de geleyim.
Basi na mimi nakuja pia. Hapana, usije. Ni moto mdogo tunaweza kuushughulikia.
Değilsek böyle ufak.
Wala huna haja ya kuja saizi. Baki tu.
Ay hadi güle güle.
Basi nenda, nenda haraka uwai.
Yazık. Pilot!
Pilot, hebu nisubiri kwanza.
Hiç inmene gerek yoktu. Duygu.
Ni kitu muhimu sana Duygu, ngoja niende bwana.
Görüşürüz.
Tutaonana baadaye.
Bu acele.
Nini, mbona una haraka hivyo?
Onu söndürmüşler demedin mi?
Doğru.
Huo moto unakufanya wewe hivyo?
Açmayacak.
Akamwambia ndio. Basi hata niage.
Bak yok.
Hivi sikukuaga. Hatuna haja kuagana. Siku zote huwa tunaonana tu, si ndio? Mwenzake alikuwa maanishi hivyo. Yaani kumuaga manake mpenzi akikwambia niage, unatakiwa umkiss ama umuhagi, mkumbatie. Basi ilibidi amfundishe nini cha kufanya. Alimkumbatia. Saizi huru, anashika na gusa popote anapohitaji.
Nasıl da her şeyin üstesinden geliyoruz. Değil mi? Her şey hep
Kila kitu nahitaji kiwe vizuri. Sitaki jambo lote baya likutokee. Basi sawa. Hamna shida, wala usiwe na wasiwasi.
Da yangın.
Hey, moto nilisahau. Unajua inaweza katokea hasara kubwa sana eh?
Hasara bakayım.
Alishasaulisha kidogo na kukumbatia kidogo, akawa amesahau kwamba nini ambacho anaendea.
Tamam.
Utanitaarifu basi, hakuna shida. Aliwasha gari faster faster, huyo anajaribu kuwahi, anajaribu kumwahi Vedat. Je, atamwahi? Ngoja tushuhudie. Huku Ali pia anafika nyumbani kwa Ozlem ambako anaishi na mamake. Ameambiwa mwanae yuko hapa na sisi tuko pamoja nao, tunataka tushuhudie. Anaambia ndo hapa, si ndio eh? Akamwambia ila sasa atakuwa amelala. Ali,
Ali.
naomba unisikilize kidogo Ali. Amwambia Ozlem, sina muda wa kusikiliza tafadhali. Nataka kumuona mwanangu. Sina jambo jingine ambalo limenileta hapa. Basi Sevda pamoja na Uygar na Mr. Sap nao wanafuatilia mpaka huko.
Neden geldiler buraya?
Kwa nini wamekuja hapa?
Oğulları burada.
Anaambia hapa ndo sehemu ambako yuko mtoto wao. Kwa hiyo kaa tushuhudie. Sevda bado haamini, anahisi pengine Uygar anadanganya. Na sisi tunataka kujua nani ni mkweli kati ya Sevda ama Uygar na Ozlem pia. Isije kawa amedanganya wote hawa eh. Ngoja tushuhudie.
Odada mı?
Manake kama atakuwa ni Suleiman atakuwa na miaka 10 saizi. Basi ilibidi aingie ndani aende akamshuhudie mtoto. Basi taratibu tunaonyesha mtoto ni huyo hapa. Ni kweli ni mtoto mdogo. Sidhani kama anakuwa amevuka miaka 5 ama 6. Kweli huyu ni mtoto mwingine, na wala si yule Suleiman ambaye aliyekuwa ameripuka na lile gari. Alia na mtoto mwingine. Kwa hiyo Ozlem na Uygar wako sawa. Sevda alikuwa amepata matango poli. Taarifa alizokuwa nazo hazikuwa sahihi, alizisikia vibaya. Ali kwa mara ya kwanza anamuona mtoto wake mwingine. Aliamini yuko peke yake katika hii dunia, kumbe maskini ana kijana mwingine. Huyu mtoto jina lake anaitwa Aldijan. Wa kwanza alikuwa anaitwa Suleiman, lakini huyu anaitwa Aldijan. Amini ese, yaani ulikuwa unaishi ukidhani kwamba huna mtoto, alafu unakuja kuambiwa una mtoto. Mashallah, katoto ni kazuri. Ozlem yuko mlangoni, chozi linamtoka. Baba na mwana hatimaye wamekutana tena. Analia kiume, kulia kiume manake machozi yanadondokea ndani ya moyo. Mtoto anageuka, ananyosha mkono na anamgusa Ali, anamgusa babake bila kujua kwamba anayemgusa ni dadi.
Bana, inasikitisha lakini sometime inafurahisha. Ali anashindwa ni lipi aamue, alie, acheke, atabasamu ama hauzunike. Basi Sevda na Yugal walikuwa wanaangalia kwa dirishani, ni kweli wanamwona mtoto mdogo yule pale. Sevda anagundua kwamba taarifa alizokuwa nazo si sahihi. Basi Yugal anamwambia, angalia Sevda, shuhudia wewe mwenyewe,
Bu tabloya iyi bak.
angalia jinsi unavyoonekana vizuri,
Baba
baba, mama pamoja na mtoto wao.
ve çocuk.
Sumeona picha jinsi inavyoonekana vizuri.
Tabloda yer yok.
We huna nafasi pale, unataka kwenda kama nani? Elewa hilo, ujue kwamba we huna nafasi tena. Ile ni familia ambayo imeshakamilika. Kwa Sevda inakuwa ni machungu sana, maana yake inabidi akubali kwamba Yugari ndo mme wake, wakitaka na wao wazae wa kwao. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 162 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti The Viper MAPI DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Twende katika sehemu ya 163, yani 163 ya mapenzi na siri.
Uçurumlar kolay.